Utamaduni, Sanaa na Michezo. Swali la Mheshimiwa Martin Mtonda Msuha, mbunge wa Mbinga Vijijini.
Je, kuna vituo vingapi vinavyorusha matangazo kwa njia ya televisheni nchini na vinamilikiwa na kampuni zipi? Na je, ni vituo vingapi vinarusha matangazo ya TV bure kwa wananchi kupitia ving'amuzi? Swali hilo linapatiwa majibu na Naibu Waziri wa Habari Mheshimiwa Anastazia Wambura.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Martin Alexander Mtonda Msuha, mbunge wa Mbinga Vijijini kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imetoa leseni kwa vituo 32 vya televisheni hapa nchini. Mheshimiwa Spika, orodha ya vituo hivyo na wamiliki wa vituo hivyo ni ndefu, naomba nisiisome hapa, ila nimekwisha mkabidhi Mheshimiwa mbunge na ninaomba ingie kwenye Hansard. B. Mheshimiwa Spika, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania hutoa leseni ya maudhui ya utangazaji wa televisheni za aina mbili. Leseni za maudhui yanayotazamwa bila kulipia, yani free to air, na maudhui ya kulipia pay TV. Aidha, leseni hizi zimegawanywa kimasoko. Kuna leseni za kitaifa ambazo hupashwa kuonekana nchi nzima na kuna leseni za kimkoa ambazo huruhusiwa kutangaza mikoa 10 ya Tanzania bara na leseni za kiwilaya ambazo huonekana mkoa mmoja. Mgawanyo huu wa kimasoko unatoa fursa kwa waombaji kutangaza maeneo wanayochagua kutokana na uwezo wao wa kifedha na kiuendeshaji. Maudhui haya ya bila kulipia huonekana kupitia visimbuzi vya makampuni ya Agape Associates Limited, Basic Transmission Limited na Star Media Tanzania Limited. Visimbuzi hivi ni Ting, Star Times, Digitech na Continental. Vituo vyenye leseni ya soko la kitaifa ni TBC1, Channel 10, East Africa Television, Independent Television, Star Television, Clouds TV na Bunge TV. Vituo vyenye soko la kimkoa ni TV Imaan, Agape TV yani ATV na TV1. Zilizobaki zina soko la kiwilaya. Aidha, kituo cha TBC1 ambacho ni kituo cha umma yani public broadcaster kinapatikana bila malipo ya mwezi kwenye ving'amuzi vyote vya miundombinu isiyosimikwa ardhini, yaani digital terrestrial television, na vile vinavyotumia mitambo ya satellite yani direct to home kama vile Azam TV, DSTV na Zuku. Kituo cha TBC1 kinalazimika kuonekana bila malipo kwa mujibu wa masharti ya leseni za makampuni ya miundombinu ya utangazaji ya ardhini yani DTT na satellite DTH.
Mheshimiwa Msuha, swali la nyongeza.
Asante sana kwa kupata nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninalo swali moja la nyongeza. Lipo tatizo kubwa sana la muonekano na upatikanaji wa TBC1 kule maeneo mengi ya wilaya Mbinga, lakini pia ukanda mzima wa Ziwa Nyasa, hususan kule kwenye tarafa ya Hagati, tarafa ya Mkumbi, lakini pia tarafa ya Namswea. Je, serikali ina mpango gani wa kuboresha upatikanaji wa TBC1 katika maeneo tajwa hapo juu, ukizingatia hicho ndicho kituo pekee kinachotoa matangazo bila kulipia? Asante.
Waheshimiwa wabunge mnaokaa upande wangu wa kulia, sauti zenu naomba tupunguze kidogo. Mheshimiwa Naibu Waziri Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Msuha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama tutakumbuka katika bajeti ya mwaka huu zilitengwa shilingi bilioni 3 zaidi kama fedha za maendeleo kwa TBC, na hizi ni pamoja na kuboresha television ya TBC1 pamoja na usikivu wa redio. Kwa hiyo mpaka sasa katika maeneo aliyoyataja ya Magati, Msweha na maeneo mengine, serikali au TBC bado inafanya tathmini kuona mgawanyo huo wa fedha uelekee wapi kwa upande wa redio na uelekee wapi kwa upande wa televisheni. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Asante.
Asante sana. Bado tuko wizara hiyo hiyo, swali la Mheshimiwa Vena. Oh, hapana. Nilimuona Mheshimiwa Mollel, ni mwandishi wa habari huyu, kwa hiyo kwa swali hili ni muhimu sana kupata swali la nyongeza. Karibu Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Wakati Tanzania inatoka katika mfumo wa analojia kuingia katika mfumo wa digitali, inaeleweka kwamba Star Times ndio waliokuwa wamepewa jukumu hilo, na katika makubaliano ilikuwa kwamba Star Times unapolipia kile king'amuzi, kwa maana kwamba hizi channel za hapa nchini ni bure, lakini tofauti na ilivyo sasa ni kwamba wamekuwa wakiondoa hizi channel za hapa nchini, hazionekani tena kama ilivyokuwa awali. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri na jitihada hizo, ninaomba kufahamu ni kwa nini Star Times imekiuka mkataba huo na badala yake hivi sasa hakuna tena television, kituo chochote cha television ambacho unaweza kukiona baada ya kile king'amuzi kuisha, baada ya malipo uliokuwa tunapaswa kulipia kuisha.
Majibu ya swali hilo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Anastasia Wambura.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Amina Mollel, mbunge wa viti maalum, kwa kuuliza swali ambalo limekuwa likiulizwa mara nyingi sana na wateja watumiaji wa TV. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba wakati mwingine utakuta kwamba mteja anapokuwa amelipia kifurushi na kifurushi chake kikawa kimekwisha, basi zile channel ambazo tunaziita kwamba ni free to air zinakuwa hazionekani. Sasa tatizo liko kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba TBC peke yake, TBC1 peke yake ndio ambayo inaonekana katika hizi DDT, ving'amuzi vya DDT pamoja na DTH bure bila kulipia. Kwa TBC1 hailipi chochote kwa hawa wa transmitters, hailipi kabisa. Lakini sheria na sheria ya leseni walizopata hawa transmitters ina masharti kwamba hizi free to air zote wale wamiliki au makampuni ya televisheni wanatakiwa wawe wanalipa ada fulani kila mwezi, na sheria inamruhusu yule transmitter kumkatia au kumwondoa pale ambapo atakuwa ameshindwa kulipa. Kwa hiyo tatizo linatokea kwamba hawa wa service content providers wanapokuwa wameshindwa kulipa, basi wanaondolewa na hawa transmitters. Sasa kwa sasa hatua zimeshachukuliwa, TCRA imewaita na kuwataka wajieleze vizuri ni kwa nini hawalipi, kwa sababu wao ndio wanaosababisha sasa hizi zisionekane, na sheria inawaruhusu wale transmitters wasiwaonyeshe kama hawatalipa. Kwa hiyo kutokana na kutokulipa kwao ndio maana unakuta hizi channel hazionekani, hizi free to air. Lakini sio kwamba yule mteja ndio anayetakiwa alipe. Mteja ananunua kifurushi kwa ajili ya zile pay channels, lakini sio kwa hizi free to air. Kwa hiyo kimsingi anatakiwa aendelee kuziona hata kama hakulipia, hakununua kifurushi. Kwa hiyo pale itakapoonekana kwamba maelezo yao hayaridhishi, watachukuliwa hatua kali. Na hivyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuwataka wamiliki wote wa TV stations walipie mara moja fizi zao au ada zao za mwezi ili kusudi wananchi waweze kufaidi hizi free to air services. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Habari. Bado tuko wizara hiyo hiyo.